Huku akipigia upato mfumo wa Shamba System almaarufu PELIS, wakazi wa Irangi kaunti ya Embu wamesema kuwa kuondolewa kwa marufuku ya kuruhusu ukulima msituni utakabili makali ya njaa, mbali na kuendeleza ulinzi, usimamizi na ukuzaji wa misitu yenyewe.
Tunataka community ikue ina feel empowered na zile resources zile ziko area, na one of them ni hii msitu iko hapa Irangi Forest, iko na potential nyingi sana.
Wakazi hao walisema kuwa pia ingekuwa motisha wa kuwafikia usalama wa chakula ambao umekuwa ukitatizika kwa miaka mingi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira.
Nitakuwa wa kwanza kusukuma na nitasukuma by all force kuhakikisha shamba system imerudishwa huku kwetu Magasa, watu waweze kupanda.
Mbunge wa eneo hilo Gitonga Mikunji alisisitiza kuwa hamna njia nyingine ya kutunza misitu bila kuwahusisha wale wanaoishi karibu nao, haswa kwa kuwapa hisia ya kuwa na umiliki, wakizoa faida zitakazoboresha maisha yao.
So hii ndio inahusisha mwananchi wakati anapalilia miti kama hii tumepanda siku ya leo, anaichunga, ikifika miaka 3 ikinenepa, anaondoka anaenda katika mahali pengine.
Mwenyekiti wa chama cha misitu cha jamii ya Irangi Samuel Mbogo alisema kuwa hatua hiyo ingenufaisha jamii hiyo kwa chakula na serikali kwa kukuzwa vyema kwa rasilimali hiyo muhimu.
Na challenge juu saa hata tukiwa tunatafuta watu wa kutusaidia kupanda miti kunaye shida juu tunatafuta casuals, casual pia wanakuwa ngumu kuja kutusaidia juu mtu anataka yenye anakuwa direct benefit. Juu akiwa na shamba anapanda viazi yake na anapanda miti anaweka nini. So tunaomba pia serikali pia maybe wafungue hii shamba system kwa hii Irangi forestation, at least wa community wachangamkie hii kazi yetu.
Naibu wake Bwana Gilbert Erial alifichua utata unaowaandama katika zoezi la urejesho wa takriban hektari 50 za msitu wa Irangi bila ushiriki wa wakazi kutokana na ukosefu wa motisha kama kuruhusiwa kupanda vyakula na miti kwa pamoja.
Tarajia kwamba tutakaporuhusiwa kufanya kazi hapa tukilima tukipanda viazi na vyakula vingine, pia itasaidia kupunguza njaa katika community yetu.
So hiyo shida ndio tumekuwa nayo, that's why tulianza karibu mwezi imeisha na kitu na bado tuko nyuma juu tunakuanga na watu wachache, sometimes tunakuja na watu 15. Tumekuwa tu tukijaribu hivyo, so tunahimiza tu pia watufungulie hiyo shamba system.
Mpango wa Shamba System ulizinduliwa katika misitu 24 kule Mau, kaskazini mwa bonde la Ufa, eneo la kati na mashariki mwa Kenya, likiwa na lengo la kuwawezesha wakulima na kuimarisha ukuzaji wa msitu kwa mpigo kabla ya marufuku iliyotokana na misitu hiyo kuathirika vikubwa.